Mungu ana kisu. Yaani mambo hayaendi.
Shemeji. Shemeji. Wewe acha tu shemeji yako. Si kwa jini hili linavyotutesa sisi. Linatutesa vibaya mno hili jini.
Subiri. Zamo. Zamo.
Oh kaka.
Sasha umenyamaza. Kwa sababu yeye naye pia.
No.
Shemeji. Amefikaje huku tena?
Huyu naye pia kaja kama wewe. Tena huyu ndo amekuja kabisa anakimbia. Yaani ukiangalia mapigo ya moyo, moyo unadunda paka unaona kabisa moyo unadunda kifuani. Kiti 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 kiti. Kaja nimeshika sufuria ya mihogo kanipamia ndani. Mihogo imemwagika. Kwani kuna kitu gani jamani? Eti.
Yaani kaka, ile nyumba mimi sirudi pale. Nyumba ina mauzauza kama kitu gani? Mara mnasimama mnajikuta mko mbele. Mimi natoa mabegi yangu ndani, natoa nje nakuta hayapo. Tunafika njiani nakwambia tunapigwa makofi watu hatuwaoni. Bwana yule alipotea juzi juzi tu hapa. Naenda kumtafuta, nakutana naye njiani, turudi nyumbani mume wangu. Mara kapotea. Nafika nyumbani peke yangu. Kaka wewe kuweza mauzauza.
Sasa Yaani hicho ni kitu gani?
Hey.
Yaani ni mauzauza gani ambayo mnayaona nyinyi?
Anatusumbua balaa jini huyu. Tukifanya kitu chochote jini huyu hapa. Ukifanya hiki jini huyu hapa. Usifanye kitu chochote jini huyu hapa shemeji. Jini anatusumbua vibaya mno shemeji.
Ha.
Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi, nashangaa. Hivi nyinyi kweli watu wazima kabisa, mmeshavunja ungo, mmeshazaa na watoto, mnakimbia majini. Majini.
Kaka unasemaje?
Nakwambia tu kweli ni hivi mdogo wangu. Mimi kitu ninachoogopa sindano peke yake. Sindano na simba. Majini litokee hapa. Nakupa hii. Wachawi waliingia ndani. Walivyoingia ndani wakawa wako huchi, na mimi pia nikavua nguo. Umeona? Kilichofuata pe ni miti. Yaani niliwachapa. Sasa nyie mnaogopa majini, majini kitu gani?
Yaani kaka wewe unaongea kwa sababu hujakutana nao. Unaongea kwa sababu hujakutana nao. Yaani ungekutana nao wewe mwenyewe utatukumbuka maneno yetu tunayokuambia.
Hao majini wa kiume wa kike? Tuanzie hapo. Kama ni wa kike sawa, michambo ipo na chamba. Kama ni wa kiume kweli ndumu ndumu. Naona natembea na kidumu cha mafuta.
Kaka unaongea taratibu.
Naongea kwa sauti.
Hey.
Unasikia sema? Wewe ingia ndani pumzika, mimi nikawatafutia chochote kitu mpate kushtua chango.
Hamna shemeji.
Sawa?
Hamna shida shemeji. Hamna shida shemeji.
Kuhusu masuala ya majini niachie mimi. Alwatan. Hakuna majini yanayonisumbua. Haki ya mama he. Na mimi tu kweli. Ni watoe mdogo wangu. Sisi tumeshaambiwa kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo hao nyoka wadogo wadogo hao sio watu wa kutusumbua sisi. Hivi ukiniangalia mimi juu mpaka chini unanionaje?
Nakuona upo fit.
Nilishawahi kumezwa na mamba akanitema kwa sababu mimi ni mchachu.
We.
Shemeji. Kama wewe haogopi jini basi tuache sisi tupumzike kidogo.
Yaani wewe mume wangu kama vipi wewe tukae tu kwa kaka yangu hapa ila kule kwetu kurudi. Hapana. Wewe tukae kwa ndani.
Yaani ndani, sawa? Yaani ndani. Yaani baba vitu tata mwana baba, yaani mimi kabisa mtoto aliuba nakimbia. Yaani nakimbia mauzauza. Yaani sijawahi kuona. Kweli majini ya kike ndiyo pia ni kuogopa. Ai bamla tata mwana baba. Ai wuwe. Hey! Nikiyashika hapa nakusanya kichwa.
Usiniache my love, nitaumia nalo. Maisha yangu we Mwokozi, daima kimbilio.
I feel kidding
Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza kama mtoto. Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza kama mtoto.
Oh my God, mimi nimechoka bwana. Tumetembea usawa mrefu. Tumetoka hapa kwenda mpaka Kifulu huko Masauzi. South hatuishi maisha kama haya, huku kwenu kuna vumbi kibao. Kule South unakula manyama, manyama pizza, makuku. South kuna lami imenyooka hivi ambayo ile lami unailamba hivi na ulimi. Huku vumbi kibao, jua kali, nimechoka. Ah, hang man.
Bwana, sisi tushachoka propaganda zako, watupigia tu kelele hapa, michumvi chumvi kibao. Si wenyewe tumechoka vile vile.
Kila mtu kapitia visanga.
Yaani mimi bwana, kusema ukweli bwana, tumetembea sana na tushachoka. Mpaka dakika hii mimi mnavyoniona hapa, roho yote haiko hapa. Roho iko juu juu, angu angu. Alafu hili jua mimi nawaambia ukweli.
Ili jua linachoma. Ili jua mimi nawaambia, ukikaa pale kati baada ya dakika 5 unakauka. Unakuwa kama kaukau. Wewe jua gani linaumiza kiasi hiki? Mimi siishi maisha haya. Nyie mkiniangalia mimi sio kuishi maisha haya. Wewe niambie ile t-shirt ushawahi kumwona nani kavaa?
Maisha haya hamna hata alozoea kuishi. Sema ni hivyo tu mauzauza ndio maana tunahangaika. Lakini ukisema maisha haya kuna mtu alozoea kuishi hata hapo ndio jambo la uongo.
Kila mtu visanga hivi kavichoka.
Sasa nyie hamjachoka kama nilivyochoka mimi. Basi wote tuonyeshane uchovu.
Kaka.
Ha!
Mbona mnabishana hapa nini?
Dada. Dadangu. Nikwambie kitu. Yaani umenawili kweli kweli. Hivi umejiona kabisa hayo mabutu? Umesuka mabutu umekuwa kama hotea. Amepika ubaba mbichi.
Sasa mnabishana nini?
Jamani. Oh my God.
Kwani umerudi lini South Africa?
South nilirudi muda muda kidogo kwa sababu nilipewa mikoba ile. Ile mikoba nikaambiwa niwe nawagangia watu. Sasa nikarudi kama mikoba yangu ifanye kazi, lakini kilichotokea imekuwa left right. Nimepigwa mimi, kapigwa chini, kavimba juu.
Kwa hiyo ndio kuniambia naona dadako.
Wewe unacheza na baba. Baba ana watoto kibao. Yaani unavyomjua baba ana watoto kibao kama president. Mtoto wake wa nje, mtoto wa nje ya ndoa. Ukisikia ile sauti, huyu hapa huyu mtoto wa nje ya ndoa ndo huyu. Kweli.
Basi twendeni, acheni bla bla nyingi, twendeni nyumbani, imeshafika.
Sister, mimi nakuongeza sana. Tushapata pumziko letu. Mwanzoni, unajua mimi niliwaambia twendeni huku. Wewe unaniamini sasa maneno yangu eh? Umeweza kunielewa?
Usiniache my love, nitaumia na roho. Maisha yangu we Mwokozi, daima kimbilio.
I feel Kitty made it.
Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza kama mtoto. Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza.
I feel Kitty made it.
Karibuni, hapa ndo nyumbani. Kaka, unamshangaa nani? Si ndugu yako huyu?
Hamna.
Kaka, una nini wewe?
Pamebadilika hapa, yaani unashangaa shangaa tu pamebadilika, nyumba imekuwa kama nanio kibinbati tinditu tinditu tinditu.
Sawa kai. Si muda mrefu kakaangu jamani. Karibuni basi hata mfikie ndani, mnisukosuko tumehangaika. Basi tulizeni hata akili. Karibuni ndani.
Asante.
Jamani.
Control, unanifanya nisione wengine, unanitosha tosha.
I feel Kitty made it.
Uwepo wako tulivu my love,
Yaani wewe kilichotokea pale wewe umekielewa vizuri? Eh? Unajua haya mambo sasa naanza kuyaona kabisa ni magumu. Yaani tumemwacha kule kwenye ile nyumba, lakini kaka huku kapajuaje? Kaja mpaka huku kaja nge.
Yaani unajua mimi mwenzio nashindwa hata kuelewa. Mtu tumemwacha kule, tumefika tena huku tena tunamkuta. Hivi inakuwaje? Mbona mimi sielewi?
Yaani mimi imenitachi, yaani nikwambia imenitachi. Kweli naamini ule msemo unaosema kwamba mchawi hakimbiwi. Ndo mambo kama haya. Na huyu dogo kama mchawi, uchawi wake hajaupata hapa Tanzania, kauchukua Nigeria huko. Wewe mpaka baba kukimbia unafikiri mchezo? Sio mchezo. Yule baba unajua alikuwa kuwa na mwanajeshi. Aliwahi kuwa mwanajeshi anaongoza Jalamba huko. Yeye yule, yani watu walikuwa vita vya maji maji wamekaa nyuma, yeye akawa mbele ndo akaimba ile vijana, vijana, vijana tayari taifa kulitumikia. Ndo yule baba alikuwa pale jeshini.
Yaani kweli nimeamini uchawi upo.
Yaani huyu bwana huyu kusema ukweli mimi imenitouch. Yaani kila nikijiuliza tunamkwepa vipi? Lakini nikwambie kitu. Hapa alishawahi kufa mtoto mchanga.
Mtoto mchanga?
Nimeambiwa kabisa na hapa hakuna mchawi anayeingia. Walishakuja wachawi wa kanasa wakaribia watano. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa sisi tukikaa kwa amani hawezi kufanya vurugu ya aina yoyote.
Hatimaye tutapumua kwa kweli.
Sana. Tena sio kupumua kidogo, tutapumua pu pu pu. Mimi hapa stoki. Siendi popote, yani hapa ndo nimefika. Hapa ndo kwangu, siendi hata Ulaya kule. Unajua Ulaya ndiko naishi vibaya sana.
Unajua nini? Nikwambie kitu. Kuna kitu mwanzo nataka nikwambie.
Wewe niambie, kuwa huru alafu relax. Umenielewa vizuri? Hata kama kuna kitu kimekuumiza labda kimekutouch, naweza mimi nikakusaidia. Mimi mwenzako nina moyo dhaifu sana. Nasaidia hata maskini.
Mimi mwenzio yani nakuelewa sana.
For real, yani nikikuangalia muonekano wako, yani sure nime fall in love, yani nakupenda sana.
Afu wewe unajua bwana, shemeji, waache bwana masiara. Mimi sijawahi kuambia hivyo vitu bwana. Ndio siku ya kwanza ananiambia. Alafu shemeji sitoshe, mimi nikwambie hata kule Marekani kulikuwa kuna mwanamke mmoja Mkenya. Ananiambia wapi toto? Huko koke kuku baby, kuku toto. Lakini niko namkataa. Sasa shemeji wewe, shemeji wewe. Mimi nitaamini vipi sasa? Nitaamini vipi mambo haya? Kama unataka niaminishe.
Njoo nikuchunge ndio uamini. Njoo.
Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza kama mtoto. Mwenzio nakupenda kweli, unavonidekeza kama mtoto. Acha nideke deke dekeza de, unanifanya na enjoy dekeza ke Elizabeth, mwenzio nakupenda kweli Elizabeth, ni kwako nimezama kweli. Twende kwa mama wakakujue na sifa zako akakupatie. Mtoto mcheshi usiyejua kununa. I love you, I love you too. Nakupenda wa mchongo, nikiwa nawe mwenzio na isira. Usijiondoka bongo, hata kichwa changu kitapatwa na kichaa, kukuacha nimegai. Upendo wako unanikosha my love, hauna moyo wa kiburi, kila nachokuelekeza kwako weko. Umembiwa utulivu na upole na upole, nakupenda Elizabeth. Eliza, mwa, mwa. I love you, mwa, mwa. I love you, mwa, mwa. I love you, mwa, mwa, mwa.
Odi. Odi. Asante. Kwani vipi? Wewe nani?
Ndo mimi.
Wewe ndio mwenyewe hapa kivipi yani? Mimi nawataka watu wanaokaa humu, sio wewe.
Nimeshakwambia mimi ndo nakaa humu ndani. Mbona hutaki kunielewa?
Hivi unanielewa? Kwanza unajua unaongea na nani? Na serikali, mjumbe. Kama unifahamu, sawa? Na wataka watu wanaokaa hapa.
Nisikilize wewe mwenye miwani kama kobe mjani, naomba unielewe. Nimeshakwambia mimi ndo nakaa humu ndani. Mbona hutaki kunielewa?
Kwa sasa watakuwa wameenda wapi? Kama wewe wenye mabiwe. Sitoki hapa. Nasema tu ukweli. Sitoki hapa mpaka kieleweke. Wewe ukamtukana mjumbe, shetani mkubwa huyu.
Mjomba vipi, mbona unapiga piga kelele?
Napiga kelele kwa sababu hawa watu wako wapi?
Kwa hiyo mwanangu wewe unaleta dharau. Yaani unaulizia watu umuoni mtu wa humu ndani wakati mimi unaniona kabisa na ukiniangalia kabisa unaniona mimi ni mtu. Kwa hapa nimesimama hapa kinyago. Au unaniona mimi long tago uongo? Acha dharau mjomba, sitaki dharau kama hizo. Tunakuja kugombana tubuane.
Tambua kwamba unaongea na nani hapa. Sawa? Niko peke yangu hapa, mtaa mzima, mjumbe anayevaa suti fupi. Niko peke yangu mtaa mzima. Mimi ni mjumbe serikali. Sawa? Unapokuwa unanipigia kelele, angalia unabwata na nani?
Mjumbe.
Mjumbe. Nifokea kitu gani mimi?
Mimi wewe sikufokei na kueleza kitu cha ukweli. Mimi nimetoka huko nimeachana na watu. Umenielewa vizuri? Kuachana na wale watu walikuwa wananifanyia mimi vitu vya ajabu, wananipigia kelele, nikienda huku kelele huku kelele, lakini nikasema nitafute sehemu pa kutulia. Mimi mwanangu nilikuwa siishi hapa, mimi nilikuwa naishi South American, Japan. Nishafanya vitu kibao, mimi nishakula hadi unga boy.
Sasa huo unga uliokula ni wasembe, dona ama wa muhogo?
Hapo ndo tulipopishana mimi na wewe. Yaani mimi namaanisha ile skanka. Unajua wale mateja wakikaa wanafanya fanya hivi?
Yaani wewe ulikuwa teja.
Ndo nilikuwa mimi mjumbe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mjumbe kiusalama, wewe nenda, mimi sitaki mambo mengi. Wewe nenda, nitakuja kwako.
Sikiliza nikupe historia yangu. Mimi wakati nilikuwa kwetu Kiagata nilikuwa na huo ng'ombe na washika kwa mkono hivi. Yaani nikimshika mkono hivi ng'ombe kwenye shingo, kiwiliwili chini baki na shingo. Unaona? Sivuti skanka, sivuti unga, sivuti kitu gani. Nachotaka hapa uame. Basi full stop.
Mjumbe, mimi naomba uondoke.
Siondoki.
Mjumbe, naomba yani hiyo kiamani, mimi nakwambia wewe kiamani, naomba uondoke.
Sasa ukitaka nipige niue. Nipige niue. Nipige niue. Niue. Hey, kamna vetona tamana baba.
Wewe nitafuta lawama mjumbe.
Nipige niue.
Mjumbe nenda.
Siondoki.
Unamjua Pididi?
Pididi kitu gani wewe? Nitakufa kazini.
Ah, endelea kukaa.
Sawa, haina shida.
Kama unamjua Pididi endelea kukaa.
Sitoki wala sing'oki. Mtanipiga mniulie hapa hapa. Yaani mjumbe anakaa kama mnamdharau kitu gani? Hey, kama vile tumba. Hey.
Nahisi unachokitafuta utakipata.
Hivi nyinyi watu weupe wege majide kama wazungu eh? Kuona sisi rangi zetu nyeusi msitudharau. Takupiga hoja kuangalizia hela tumba. Cheza! Cheza!
Wemru mi Junior, kwako sina milio, nimezama tilaidai, nakupenda mwenzio.
We Kitundu. Oh, come on, come on.
No?
Oh, Kitundu.
Yeah.
Bwana wewe unajua kabisa jinsi gani tulivyopambana, eh? Tumehangaika huku na kule kuitafuta furaha. Na sasa naona kidogo nuru imeanza kuonekana. Ujue nikwambie ndugu yangu, nimeamini ule msemo unaosema mchumia juani ulia kimvulini. Na sasa hivi tuko kwenye kimvuli. Eh?
Ndio mjomba, ndio.
Sasa hapa hakuna jini wala zombi. Yaani hapa tuko kwa amani. Hautamsikia jini, hautamsikia zombi.
Mimi niliamini ujio wako wewe kila ukija kwetu ni mwisho wa matatizo.
Ah, mimi sijawahi kushindwa mzee. Yaani kila the boss sijawahi kushinda. Mimi ukiniita kila nilikuwa nagawa utamu, na maanisha hela.
Yeah.
Eh, yaani ukiniita kila tu kidogo nagawa hela.
Hela.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa unajua kwa sasa hivi hata nikikuangalia kwanza unavyoongea, uso wako unaonyesha nuru.
Ah.
Mwanzoni ulikuwa ukiongea uso umejikunja kama mkate. Yaani ilikuwa bado tu kutiwa blue band ingekuwa tayari. Elewa ndugu yangu.
Matusi sasa mjomba.
Ah, kidogo kidogo unavumilia eh. Unakwambia gari haina starter ila kuna muda unashtua kidogo. Sasa nikwambie kitu, wewe niandalie maji ya kuoga kwa raha vizuri, niende chooni nikaoge.
Ah.
Nikwambie kitu, leo tunafanya happy birthday.
Eh.
Happy birthday ya kuhamia mother house. You alone. Kwa hiyo tunachinja mbuzi hapa.
Wow. Hapa nyumbani?
Hapa hapa nyumbani tunachinja mbuzi pale. Sishindwi. Mambo yangu mimi ni makubwa sana na sinaga dogo kwenye maisha.
Eh.
Mimi yani ukinibipu na kupigia moja kwa moja. Umeelewa vizuri?
Yeah, ndio.
Kaniwekee maji nioge.
Sawa sawa mjomba.
Ngoja nikavae nguo. Fanya hivyo, andaa maji ya kuoga. Mambo ya mjomba. Naenda kubadilisha nguo.
Wa mchongo
I feel kitty made it.
mimi mwenzio nikiwa nawe ada isira weno nafanya nipagawe, nami ni dailiza.
I feel kitty made it.
Oh, nataka kupenda na wewe unathamini. Hapo sawa. Ila nimebakia tupo vizuri, hakuna upepo. Akija kama jini tunamchukua, tunampigia pepo. Sasa huku ndo vizuri yani huku. Umeona? Unajua nakupenda na wewe unathamini. Hapo sawa. Ila kilichobakia. Unajua nakamini napenda na thamini. Hapo sawa. Ila kilichobakia ni chenjigia, niache utoto. Mwenzako siwezi kudangadanga. Hapo napenda kimazima, mie sina ujanja. Peke yako nakaka kwenye mtima, na wewe ndo unanifaa. Eleleva, mimi mie sina ujanja. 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 Ndo unanifaa. Never, never. Yeah. Hey, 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 hey. Mama, mama, mama. Hey, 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 hey. Ooh. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Wewe. Hey. Wewe. Kitundu.
Na?
Oya Kitundu.
Na?
Hey, hey, Kitundu, maji umeweka nini?
Sijaweka kitu. Sijaweka kitu mjomba.
Hujaweka kitu na mimi nawashwa. Maji umeweka nini? Yaani Kitundu unataka kuniua.
Sijaweka kitu mjomba.
Maskini ya Mungu. Hebu nikune, nikune, nikune. Nikune, nikune Kitundu. Nikune, nikune, nikune. Kitundu, maji mimi umeniwekea nini?
Sijaweka kitu mjomba.
Umeniwekea nini maji Kitundu?
Sijaweka kitu.
Kitundu, maji umeniwekea nini? Hebu kuna fagio, kuna fagio, kuna fagio. Kitundu, maji ni wa kweli maji. Maji mimi unaniwekea kuku Kitundu.
Sijaweka kitu mjomba kweli.
Kitundu umeniwekea kuku Kitundu. Kitundu, hebu twende kwanza. Twende huku, twende huku, twende huku.
Posi una miendo wendro mi Junior kwako sina milio.
Sikujua kama una kifua kizuri namna hiyo na ni handsome. Nimetokea kukupenda sana. Na ndugu zangu wanne, mmoja amefariki, tumebaki watatu. Ukihitaji kuwajua utawajua, na ukinikubalia ombi langu utakuwa tajiri, nitakupa mali nyingi sana.
Una uhakika na unachokiongea?
Kubali ombi langu uone nitakavyokutajirisha.
Basi mimi nimekukubalia. Nipo tayari.